Furaha yangu kwa sababu mama yetu mpaka anakufa ametuacha sisi bado wadogo sana. Namkubali sana mdogo wangu. Kwa hiyo ukinipenda mimi basi hakikisha kwamba nampenda na yeye. Umeelewa? Kwa sababu sisi ni two brothers. Mdogo wangu. Hii ndio furaha yangu sasa.
Okay. Yuko vizuri, hujachochora brother.
Au unasemaje?
Ndo mdogo wako?
Yeah, of course.
Mdogo wako kabisa?
Kabisa.
Basi poa brother, mimi subiri nifike dukani hapo. Maana mjomba kaniagiza nyumbani kule.
Basi poa, ampe hai mjomba.
Haina noma.
Nitakukuta nyumbani. Sala. Mimi kwa imani kwamba ukimwona mdogo wangu utafurahi sana. Sasa mbona kama vile haujapenda vile?
Siko sawa.
Hivi.
Naomba tu nikuache niende nyumbani kwanza.
Sasa unaniachaje hapa?
Usijali. Mimi na wewe tu tushakuwa wachumba. Tutaongea.
Najua naondoka. Ila cha kusihi mimi nakuomba kuwa makini. Sawa.
Usijali mpenzi wangu.
Najua sasa hivi ni mke wa mtu. Hebu kuwa makini na tuende. Sawa.
Usijali.
Kuwa makini.
Nenda pia.
Haya poa basi. Salimie mama.
Okay, msalimie anko.
Haina shida.
Dambwa, hivi mimi nitakuwa nakuja huku mpaka lini? Mimi nachoka kupandisha huu mlima. Nadhani mwenyewe unajua mimi nakupenda na siwezi kuishi bila wewe, hata kama tumegombana kiasi gani. Nashindwa kujizuia. Nakupenda Dambwa. Mimi naona wewe unakuja kule nyumbani.
Asante mpenzi wangu. Najua kiasi gani unavochoka kupandisha hii milima. Hata mimi pia nakupenda, sio nimenyamaza kimya. Ila kuna mipango naifanya hapa katikati. Ikikamilika tu hiyo, nataka nikuoe kabisa mke wangu. Ndio maana hata mimi sipendi kuja kule kwa dada yako. Imekuwa ni aibu tupu ile ya kuwa. Wewe usichoke kupandisha milima. Wewe pandisha milima ila punguze mwili. Sasa mtunye kibonge. Punguza minyama ipungue, minyama unaona namna hii. Minyama ipungue. Niko pamoja na wewe. Sawa?
Wakuchukulia mpenzi wangu mimi wewe. Na Afrika nilikwambia kabisa. Mimi nampenda sana. Leo nakuona naye. Sasa sikiza kwambie. Kwenye kitendo ulichokifanya, sasa kusamehe kamwe. Wakuchukulia mke wangu mimi wewe. Unajua Afrika wewe ni mpenzi wangu. Kwa nini wewe ukamchukua?
Tulia wewe. Ina maana mimi nilipoingia nao umeingia hapo hapo, si ndio? Sina kuuliza.
Funga mbali. Yaani leo hii mwanamke nimpenda kwa dhati anakuja ananikatalia, kumbe kwa sababu yako.
Hebu tulia wewe. Mke wako wewe nani? Nani mke wako? Na nani nilimwambia kama wewe? Nani nilimwambia kama wewe ni mke wako?
Nani alimwambia?
Kaka, sijakwambia mimi na mpenzi, sijakwambia kama mimi na mpenzi. Leo unanibadilika. Na nimegundua ndio maana wewe ulikuwa hutaki kunionyesha shemeji yangu. Niligundua kumbe ndio maana ulikuwa hutaki kunionyesha shemeji yangu. Ulikuwa unazungusha, unajua Afrika kabisa ulipomchukua mke wangu.
Hebu nisikilize. Sasa umekuwa. Umeanza kunipanda kichwani, si ndio? Eh? Umeanza kunipanda kichwani? Hebu ngoja sasa. Ushakuja lini ulinifuata mimi na ukaniambia baba la kaka mimi ni mpenzi wangu? Lini ilitokea? Lini?
Kwani wewe ulikuwa hutaki kunionyesha mpenzi wako? Kwani ulikuwa hutaki kunionyesha mpenzi wako? Kaka, sikiliza, nilikuwa nakuheshimu sana kaka.
Tulia wewe, nani mpenzi wako yule? Afa acha ujinga wewe.
Je, nyosheni. Je, mjomba, nini shida? Shida nini?
Mjomba, bora ulipokuja.
Mnafanya vitu gani jamani? Eh?
Mjomba, huyu mpwa wako huyu kashakuwa tayari. Mjomba, ananipanda kichwani mimi huyu. Sawa mjomba?
Anakupandaje kichwani? Kuna shida gani? Hebu nielezeni kwanza. Kuna tatizo gani? Wewe Kisanga. Shida nini?
Mjomba, mimi naumia ndani ya nafsi yangu. Nakuja nyumbani nalia. Mke wangu ananitaki tena, mpenzi wangu anikataa, anitaki tena. Kumbe kakaangu ndo amembadilisha yule mwanamke.
Mjomba sikiliza, huyu muongo tena mjomba bora umefika. Mimi unaweza nipande kichwani mjomba. Huyu kazaliwa juzi tu namuona.
Hebu nisikilize mjomba.
Hapo umesikia?
Wewe mjomba.
Funga mali usitishe.
Mnatia aibu kijijini hapa.
Usitishe, funga mali.
Mjomba Kisanga. Hebu nisikilizeni kwa makini bwana. Nisikilizeni mimi kama mjomba nazungumza. Sawa? Hili jambo mnalotaka kulifanya hapa ni baya. Watu wote wa kijiji hiki wakija kwa mwenyekiti wanajua pale kuna wajomba zake wamekaa. Leo hii mmekuja mnapigana hapa nyumbani kwangu.
Sasa mjomba sikiliza kwambie.
Kisanga.
Sikiliza kwambie mjomba. Nani kwamjua huyo Domo Kisanga hapa nyumbani? Kwa mjomba unajua?
Nisikilize mjomba. Sawa? Huyu ni mdogo wako. Na yeye anapaswa kusikilizwa. Mjomba Kisanga.
Na mjomba.
Hebu nieleze vizuri. Imekuwaje kwaje?
Mjomba. Mimi nilikuwa na mpenzi wangu ambaye nampenda sana. Na tuliongea mambo mengi sana. Lakini ikafikia hatua mwanamke yule mimi akanikataa. Nikawa natafuta sababu ni nini? Leo hii namkuta na bwana Funga Mali. Kumbe ndo mpenzi wake. Alafu anakuja hapa. Ananichekea chekea mjomba, ilikuwa ungekubali kumwacha mtu kama huyo?
Mjomba, tatizo lako kusema mapema. Tungeshaziba ufa. Sasa wewe unasubiri mpaka tuje tujenge ukuta, si ndio? Sheria zifuatwe kama zilivyo. Wewe ni mdogo, huyu ni mkubwa. Lazima aanze kuoa huyu. Alafu wewe ndio utafuatia.
Mjomba, mimi sikubali. Hata mjomba usingekubali. Kubali.
Tulia, oi.
Kubali.
Hey.
Tulia. Wewe kubali kitu gani?
Oa, wewe mjomba. Mjomba. Wewe chonjo. Tunapingana na maamuzi ya babu zako? Ah, kwenda nani? Kwenda, kwenda. Nani? Kwenda na wewe. Mnakuja kupigana kwa mwenyekiti hapa afu mjomba wenu. Nyinyi mnafikiri na kijiji watanichukuliaje hapa? Hebu ngoja kwanza. Shenzi nyinyi. Hivi nyinyi mimi nimewaleta hapa kijijini. Mmekuja kufanya ugomvi au mmekuja kufanya nini?
Mjomba.
Shenzi kabisa.
Mjomba kaka sababu.
Hivi nyinyi mnajua mimi naheshimika kijiji hiki? Kwa nini kama ajabu hapa? Mimi ni mwenyekiti hapa. Wanapokuja wanakijiji wangu wanakuja ugomvi wenu hapa ni nini?
Mwenyekiti, kama unavyoona tumekuja kama kuluta, unajua kuna shida. Kiukweli mdogo wangu mimi simuelewi kabisa tabia zake. Hapo unavyomuona hapa. Ameniibia pesa yangu shilingi 40,000. Yote ameikomba fyu. Sasa nikasema kabla sije kamtungunyu langu mimi ngaja nikamuumiza huyu. Nikasema nimlete kwako mwenyekiti tupate suluhu. Huyu ana shida, tabia zake mimi sijazipenda. Huo ndio ukweli mwenyekiti. Na ndio shida iliyonileta hapa.
Wewe kijana.
Naam.
Mbona umri wako na mambo yako ufanani kabisa? Na nini kimekupelekea wewe kufanya hivyo?
Mwenyekiti, mimi wananisingizia tu. Hakuna kitu chochote ambacho mimi nahusika.
Kwa mimi na maana mimi sina akili mpaka kusingizia wewe. Wewe nakulamba mbao unajua. Mwenyekiti, hilo tukio la kweli mimi sijamsingizia.
Naomba mkanye mwenyekiti huyu.
Sawa. Na huyu naye vipi hapa?
Mwenyekiti, huyu mimi ni mjomba wangu kabisa.
Ana shida gani?
Huyu na huyu nimeshawakuta karibu mara mbili kwenye mazingira tatanishi, na mara ya pili nilikuja kwa ndugu yake huyu, nilimuelekeza kabisa kwamba naomba umkanye mdogo wako kuhusiana na wajomba zangu, kwa sababu hawa ni watu wamekuja likizo kwangu. Dada yangu mimi amenikabidhi, sawa, lakini huyu mtoto anatoka huku juu kabisa anakuja mpaka chini kuwafuata wajomba zangu. Kwa hiyo mwenyekiti, nimekuja uwape onyo huyu Kifundo pamoja na mjomba wangu.
Binti,
Abe,
umri wako ni mdogo sana wewe. Na nafikiri bado unasoma.
ndio.
Elimu ni ufunguo wa maisha. Mimi nina cheo kidogo sana kijijini hapa cha uwenyekiti. Nimesoma, nimeishia darasa la 7. Naamini kama wewe utasoma ukafika mbali, basi unaweza ukaja ukaongoza nchi. Jitahidi kusoma. Haya mambo mengine haya utayakuta. Umenielewa?
Ndio.
Jitahidi kusoma. Na wewe, hizi tabia za wizi kijijini kwangu mimi sizitaki. Hivi vitu naomba visijirudie. Hili ni kama onyo. Utakapoletwa tena kwa mara nyingine hapa, basi mimi nitaandika barua, utapelekwa ngazi za juu.
Mwenyekiti, mimi nakuahidi nitaacha hizi tabia zote mbaya na nitakuwa mtu mwema. Ahadi yangu ndio hiyo.
Mwenyekiti, nashukuru sana. Ila yangu nadhani huyu atakuwa kaelewa. Iwe mwanzo na mwisho. Iwapo siku yoyote kama nitamkuta naye tena mjomba wangu, nadhani yeye ananijua.
Sawa sawa. Ila nikuombe kitu. Huyu binti bado mdogo sana. Na hapo alipo yeye bado hajitambui. Na hajui nini maana ya elimu. Msimamie vizuri asome.
Tunashukuru sana. Acha sisi twende.
Nashukuru bwana mwenyekiti. Nashukuru sana. Ngoja twende bwana, siku nyingine nitakuletea vigate.
Karibuni sana, karibuni sana.
Kesho nitakuja nikuletee vigate bwana utafune.
Nashukuru.
Na vigate.
Kijana, ubadilike.
Sina budi kusema basi, mapenzi yanauma nikwambie, wacha moyo niupe nafasi, huenda muda wake utulie. Mapenzi siyawezi, bora nibaki mwenyewe, kidogo niwe chizi nidate, kutwa naongea mwenyewe. Oh, mama, oh. Moyoni niliwaza kupenda, nilijua nanipenda, kumbe anani.
Kaka. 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 Mjomba. Huyu kaka inawezekana kaenda kwa Sara. Na siwezi kuvumilia maumivu haya kila siku. Hapa sikubali. Bora tukose wote.
Yaani leo mpenzi, na imani ndio siku ya mwisho mimi nawe kukutana kwenye mazingira kama haya, kwa sababu nakwenda kukamilisha mipango yote.
We.
Yaani kitu ambacho ukijui, Mjomba wangu amelisimamia hili jambo kidete na akasema mpaka hakikishe na kung'oa. Sasa basi, kuna vitu vingi sana tumepanga kwenye harusi yako.
Vitu gani hivi?
Yaani kuna zawadi nyingi zimeandaliwa kwa ajili yako.
We.
Na nataka iwe harusi ya kwanza hapa kijijini. Baada ya harusi twende zetu mjini. Kule mjini na marafiki zangu wengi sana. Na tamaa yao kila siku walikuwa wananiombea siku ya kuoa nimpate mwanamke mzuri kama wewe.
We.
Kabisa.
Nitafurahi.
Kaka Fungamali, utanisamehe kwa hili ninalolifanya. Huyu mwanamke mimi namuua. Yaani ni bora tukose wote.
Fungamali. Mama, Fungamali. Fungamali.
Sara amesababisha Sara. Amesababisha nimemuua kaka Sara. Kwa nini Sara amekuja kuvunja furaha yangu Sara? Sara mimi mjomba nitamweleza nini mimi mjomba Sara? Mjini nitarudi na nani mimi Sara mjini?
Kama nimeweza kumuua kakaangu kwa mikono yangu miwili, nitaishi na dhambi hii mpaka lini? Hapana.
Binti vipi? Una shida gani?
Samani.
Una matatizo gani?
Samani. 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 Samani, tukio.
Tukio gani?
Tukio.
Tukio gani?
Tukio la mauaji.
Mauaji?
Mauaji.
Mauaji yametokea wapi?
Mauaji.
Mauaji yametokea wapi?
Fungamali.
Fungamali?
Fungamali.
Fungamali?
Fungamali kauawa.
Mjomba! Mjomba! Mjomba, Fungamali! Fungamali! Mjomba, umekutana nini mjomba? Mjomba, Fungamali! Mjomba, Fungamali! Mjomba! Mjomba, Fungamali!
Msaidieni!
Ndugu zangu, mimi ninachokiomba mjikaze. Hebu samahani.
Kwanza nyamazeni kwanza.
Samahani. Samahani, samahani.
Jinsi gani tunavyosaidia jamani? Dada jikaze.
Kimemkuta nini? Kimemkuta nini kwa kanga? Mama, tusaidie kanga, tusaidie kanga. Kimemkuta nini kanga? Dada, samahani. Nyamaza. Tunyamazeni jamani. Kwa sababu gani? Hata mkilia kiasi gani hamwezi kubadilisha uhalisia wa tukio. Hebu tumbebe tukamsaidia. Hebu tuke nje. Tupe viatu kwanza. Tuke. Ndio msore viatu.
Dada, kimemkuta nini shemeji?
Hapa sio sehemu nzuri. Tumbebe.
Najua inauma lakini vumilia. Najua umeumia.
Pole dada, pole.
Basi, hiyo ni mipango ya Mungu.
Jikaze, jikaze dada.
Jikaze. Sisi wote tunaumia kama unavyoumia wewe. Pole.
Mjomba! Mjomba Kisanga! Kaka Fungamani, mbele yako, nyuma yangu. Mjomba!
Hili ni funzo kubwa sana kwa wale wanawake wasiojua kuchagua moja kati ya mawili. Inauma sana, na hili ndio jibu la kosa langu.